Mlinzi ana siri za kutunza katika kumlinda bosi wake huko katika serikali zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinzi hapaswi kutoka katika wigo wa usalama wake. Mkumbuke Nehemia aliyekuwa mlinzi wa mfalme nyakati zile za Agano la Kale. Yeye ndiye aliyekuwa mnyweshaji wa mfalme. Maana yake kwamba mlinzi mkuu wa kwanza sio yule anayekaa nyuma, bodyguard. Kwanza yule bodyguard sio mlinzi wa moja kwa moja. Wapo walio pembeni, hao ndio walinzi wa nani? Huyu huku ni mbeba mikoba ya mzee. Na ndio maana kila wakati unamwona anamchomekea pale, anaweka kikaratasi, anabeba faili, anabeba nini, chochote kilichoko hapa hakichukuliwi na hawa. Anayechukua ni yule aliyepo hapa, aliyeko nyuma. Ndio ni mlinzi, lakini kazi zake ni kumsaidia huyu. Wapo hapa. Ukifanya maneno hapa utakiona cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mke ni mlinzi wa mume, mlinzi kwa mambo mbalimbali, mlinzi kwa kumstahi. Yapo pengine madhaifu ambayo mume wake anayo, lakini kama una mke anayeuza maneno ya mume wake usiku na mchana kwa watu wengine, ujue umeliwa. Huna mke mlinzi katika nyumba yako. Sijui kama unanipata vizuri. Mlinzi wa mume ni mke anayejua hakika kwamba unajua kustahi, maana anajua kabisa kwamba Paulo anajijua, alijua. Tungemuuliza kwa nini uliandika kustahi, alijua neema ya wanawake kuwa na maneno 10,000 kwa dakika moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi katika utumishi wetu kama watumishi wa Mungu, wachungaji, yapo wakati mwingine mambo ambayo hata wake zetu huwa hatuwashirikishi, lakini sio kwamba hatuwapendi. Anaweza kuja kuyasikia miaka 3 iliyopita, yameshapita, akasema uliyajua haya? Niliyajua, lakini kwa nini hukunishirikisha? Sio kwa sababu sikukupenda. Kuna vitu hapa ambavyo unaweza uka break the news kama mwanamke hana star, ukayasikia yamezunguka, lakini ametoka kwa mchungaji, si ndivyo? Anayelaumiwa ni mke, anayelaumiwa ni mchungaji. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo ninyi wanaume, nyinyi mna wake ambao wana uwezo wa kuzungumza kama cherehani kwa wakati mfupi sana. Yaani wakati unaongea naye jihili jingine nalo liko kichwani amelitunga na lenyewe linatembea. Kwa hiyo kabla hata hamjamaliza sentensi hii tayari amekwisha kurukia pointi nyingine. Sasa ndio maana ya ndoa ni mapendo kukosekana. Vipo vitu ambavyo vinahitaji kulinda. Ndoa inahitaji kujengwa na hawa watu wawili, halafu baadaye wengine wanafuata ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani wanaofuata ndani yake? Angalia ule mstari wa samani, kabla sijatoka pale kwa baba, sura ya 6 ule mstari wa 4. Anapewa tena kazi nyingine baba, sio tu ya kumpenda mke wake na kufanya mambo yote hayo kama anavyojipenda mwenyewe, lakini ipo kazi nyingine. Na mimi nikajiuliza, hii inakuwa tu kwa baba anayewachokoza watoto? Hivi wamama sio wachokozi kwa watoto? Nikarudi nikaangalia lile andiko la Adamu. Adamu sio jina la mtu Adamu. Adamu kwa tafasiri ya lugha ya Kiebrania ni nani? Ni mtu, udongo. Sawa? Kwamba Adamu alitoka kwenye nini? Kwenye udongo. Sasa kama alitoka Adamu kwenye udongo, maana yake kwamba aliyetoka kwenye ubavu naye ametoka kwenye udongo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa hapa anapoambiwa enyi wa baba msiwachokoze watoto, maana yake kwamba na huko kwa mama huko inawezekana wamama ndio wakachokoza zaidi watoto wao kuliko hata nani? Wa baba. Upo ukweli huo jamani? Au vipi? Unaweza Kuta kesi za watoto ambao pengine wanampokea tu baba, anasema baba, baba, leo nimepigwa na mama, si ndivyo? Alafu na wewe unasema kwamba na mimi nitampiga, alafu hujaonyesha kufanya nini? Hujaonyesha kumpiga aliyempiga naye. Alafu katoto na kenyewe kanasubiri kwamba baba naye atafanya nini? Atamtandika mama. Hujawahi kufanya nini? Na haitatokea. Anasema kwamba kumbe mzee huyo ni mtuliza dhoruba tu, lakini hakuna chochote anachofanya nini, anachokitekeleza, si ndivyo? Sasa anaambiwa katika ule mstari wa 4, ametajwa namna gani? Ule mstari wa 4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya nani? Ya Bwana. Hapa panasisitizwa, pamoja na shughuli nyingi ulizo nazo baba, pamoja na majukumu mengi ulio nayo baba, unapaswa kujua maendeleo ya watoto wako katika nyumba yako, wanaendeleaje. Sio kumuuliza mama watoto wanaendeleaje. Wakija kuharibika wanakuwa mzigo wa nani? Wa mama. Wakipendeza wanakuwa fahari ya nani? Ndio linakuwa bango la baba kutembea kwa wakati wote, anasema si mnamfahamu na mtoto wangu. Akiwa mtukutu ni wa mama, ni wewe uliyemlea wewe. Hapa unaambiwa baba, uwalee na kuwatunza na wala usiwachokoze. Sasa maonyo ya Bwana yana upana kidogo tukienda huko, maana maonyo ya Bwana ni pamoja na kafimbo kama kwenye maonyo ya Bwana, sawa? Maana Biblia inasema kwamba umlee mtoto wala usimzuilie kanini, kakiboko kidogo, sawa? Ukitaka kusaidia utundu mwingine, sio lazima tu umwombee, uingie chumbani muombee, si ndivyo? Rudi pia hata kwa utekelezaji. Nasema leo nakutekelezea hiki ta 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 mara mbili. Alafu anasema I see hapa baba anafundisha, lakini pia anafanya nini? Anaweza kutandika. Biblia inasema ujinga uko kwenye nini? Uko nini? Moyoni. Wakati mwingine katika moyo huhitaji tu lazima kuomba. Unaweza ukaudukua kwa fimbo. Akilia na kucheua na baadaye anarudi kwako, anajua huyu ni baba mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwalee watoto wetu. Sasa anayeongezeka katika familia ni katika sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, naye anapewa maelekezo haya. Anayeongezeka hapa kwenye familia ni mtoto. Anatajwa mtoto katika sura ya 6, anaambiwa hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mstari wa 2, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, hiyo nimeikwisha kuisoma ile mstari wa 3. Anazungumziwa mtoto. Mtoto anaingia katika familia. Anaingiaje katika familia? Anaingia katika familia kwa njia ya baraka ya kuzaliwa. Mungu alipozungumza na Adamu pamoja na mkewe, alisema ya kwamba akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Sasa huyu mtoto anaingia. Anapoingia yeye anatajwa pia kwa nafasi ya utii kama vile ambavyo alipaswa kuzungumziwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Iweni watii katika nani? Katika Bwana. Muwe watii kama kwa Bwana. Watoto wana nafasi kubwa katika maisha ya familia. Watoto wana nafasi kubwa ya kuitambulisha familia huko nje. Wengine tumefahamika tu kutokana na watoto wetu, aidha kwa wema ama kwa utukutu. Watu wanajiuliza hako katukutu kanatokea wapi? Ah, si kwa fulani. Tayari umeshajulikana familia yako, umetambulishwa na mtoto. Huyo mtoto mbona tunamwona anatembea katika wema na nini na nini, ni wa nani? Yaani I say, kweli ni mtoto mzuri, anafanya mambo, tumetambulishwa. Kwa hiyo sasa mtoto anapewa wajibu mkubwa, lakini pia anapewa vitu vingi ambavyo vina kauzito kidogo. Maana Ameunganishwa katika amri ya 5, ameunganishwa katika amri 10 zile 10, lakini katika amri ya ngapi? Ya 5. Ukirudi katika Mwanzo sura ya 20, Kutoka sura ya 20, utakutana na amri 10 Musa alizopewa. Lakini amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na nani? Na mama yako, upate kuishi siku nyingi ulizopewa na Bwana Mungu wako. Na hapa imerudiwa na Paulo akasema waheshimu wazazi. Sasa tunajiuliza, anayepaswa kuwaheshimu wazazi ni yupi? Ni yule bado ambaye hajaingia kwenye ndoa peke yake? Hilo ndilo swali la msingi. Wewe si umekabidhiwa nyumba na umetoka kwa wazazi wako na wazazi wako bado wako hai. Nani anayepaswa kuwaheshimu wazazi? Na wewe una watoto ambao wanaitwa wajukuu kule, si ndivyo? Kwa upande wa pili, si ndivyo? Nani anayepaswa kuwaheshimu wazazi? Nilikutana na familia moja ambayo kwa namna moja ama nyingine tuliiona sisi wakati tunafanya kazi katika kanisa moja kule vijijini. Wazazi walishawahi kuwatandika wazazi wao, yaani watoto walishawahi kuwapiga wazazi wao kabisa, wakafanya kufuru ya kuwatandika wazazi wao. Na sasa hawa ndugu nao wana watoto tena ni wakubwa ambao wamezaa na tena na wamewaletea na wajukuu pale. Kila baada ya siku kadhaa, haiwezi ikapita wiki, unasikia kilio pale kwenye ile nyumba, watoto wametandika wanani? Wazazi wao. Mwisho tukaanza kujiuliza, hivi kuna nini hapa? Mbona hali iko hivi? Nasema wale waliwatandika wazazi wao kule. Tuko pamoja? Waliwatandika wazazi wao. Sasa haya wanaoyapokea ni sawasawa na ile amri ya ngapi? Ipo ya 4 hapo, ambapo anasema Mungu hupatiliza kizazi cha kwanza na cha ngapi hadi cha ngapi? Cha 4. Tunapozungumzia kwa habari ya kizazi, kwa maana ya kizazi ni karne moja moja. Bwana asifiwe sana. Maana yake kwamba sio miaka 25, sio miaka mingapi. Maana karne ya maisha ya mwanadamu, kizazi cha kwanza cha Adamu sio kizazi cha leo. Pengine labda leo kinaweza kikapungua kwa mahesabu ya kidunia katika lifespan ya mwanadamu, lakini kizazi cha Adamu hakikuwa kizazi kile ambacho kimezungumzwa katika Biblia. Kwa hiyo mlolongo wa maisha ya mtu kupokea laana kutokana na kutokuheshimu wazazi kuna kwenda maisha ya miaka nenda rudi. Sasa hawa wanatandika, halafu wanapowatandika watoto wazazi wao na watoto wao wako pale, unatazamia nini? Hawa nao watafanya nini? Watawapa kibali. Sasa nini kinachozungumzwa katika mstari huu? Amesema hivi, kwa utii ndiko kutakakoonyesha baraka za maisha marefu marefu. Vinginevyo maisha ya vijana wetu yatakuwa mafupi kwa sababu ya kutokutii wazazi wao. Na mimi ninapozungumza juu ya wazazi, watoto kuwatii wazazi wao, sizungumzii juu ya watoto wangu peke yao. Mimi ninajiuliza, nina wazazi wangu, ninaonyeshaje utii wangu mbele zao? Nilikuwa katika ushauri mmoja, nikakutana na familia moja. Baba aliwatendea vibaya watoto wake mbele za mama yao, na ukafika wakati akaamua hata kuondoka. Analeta mke, anakuja kumwambia mama, ondoka kwenye kitanda, nimeleta mke, nimeleta super kuliko wewe, nenda kalale huko, nenda kalale huko. Sasa baba huyu akaishi maisha ya jinsi hiyo na akapotea huko. Ghafla baada ya miaka kadhaa, mama huyu na yeye anaendelea kuwalea watoto wake kwa kupika mama ntilie, anapika vitumbua, anafanya nini, anapeleka kuuza, anasomesha watoto wake, wameingia kwenye nafasi za kazi. Baba huyu anatokea, na tena anatokea amekwisha kuchoka.
Anarudi kwa mume wake, amefunga, watu wanasema kenchi, mabega yamekwenda wapi? Juu. Anarudi anasema, mama, nimerudi, nataka nirudishe upendo wangu kwako. Wakamwambia hivi watatu watoto, mama yao, mama, mama, kama unataka kurudiana na baba huyu aliyetusaliti, wewe ndio ukatutengenezea vitumbua mpaka leo tumesoma, tumefikia hapa. Anua vitu vyako vyote hapa, uondoke ukajenge huko pamoja na mume wako. Kwetu hapa hapana. Kama sasa condition hili ilikuwa ngumu kwa mama yao. Unanielewa? Ilikuwa ngumu kwa nani? Kwa mama yao. Mama naye akamwambia mume aliyekuwa mume wake, huyo aliye mume wake akamwambia kwamba wasikilize watoto, wanachokisema ndicho ambacho mimi nitakachokifanya. Wakristo ndani ya kanisa, na tunamtukuza na kumwabudu nani? Mungu. Nimezungumza nao mara ya kadhaa kadhaa kadhaa, wakasema, mchungaji, kwa hili kwa kweli naomba utusamehe. Kwa hili naomba ufanye nini? Utusamehe. Hebu fikiria uchungu wa jinsi hiyo. Familia inayoingia kwa ajili ya mtoto anafikia hatua hizo, ni kweli anaweka condition kwa sababu alinyanyaswa, kwa sababu aliteswa, kwa sababu alifanya hivi. Lakini hebu tujiulize, baba mwana mpotevu anamuondoa mwanaye, anakwenda nchi za ughaibuni, anakwenda kutumia mali, tena ameomba mali za urithi kabla hata baba hajafa, anampatia. Siku alipotambua makosa yake anarudi, anamkuta baba yake anasema kwamba tena wewe njoo haraka kuliko hata mkubwa ambaye ameendelea kukaa hapa nyumbani. Watoto wameweka gumu. Iko sheria hapa, anasema watiini wazazi wenu katika Bwana. Tena imejawa na sheria moja inayosema ili hata maisha yenu yapate kufanya nini? Yapate kuongezeka, mpate kuishi maisha marefu. Ni ngumu kuamini, ni ngumu kukubali, lakini kwa neema ya Bwana yote yafanye nini? Yawezekana. Kusamehewa baba aliyefanya nini? Aliyefanya vibaya kuwalea watoto wake. Na huyu ndiye pengine watoto wanaweza kumpalia makaa ya moto kichwani pake, kujiuliza ni upendo gani huu ambao wanaofanya watoto kuliko kulipa kisasi ama jino kwa nini? Kwa jino. Ndugu zangu, familia hii iliyo na msingi, yenye majukumu, yenye uwezo wa kusimama katika maisha yao pamoja na kijana, mtoto ni sehemu ya malezi ya familia. Lakini tuna mtu mwingine ametajwa hapa. Ametajwa katika sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 5 ametajwa mtumwa. Huyu naye yumo kwenye familia. Katika Agano la Kale na Agano Jipya, nyakati za ndugu zetu wapendwa, nyakati za kina Paulo, masuala ya utumwa katika familia yalikuwepo. Hawa wanaotajwa kuwa watumwa ni wale ambao kwamba katika sheria ya Musa walikuwa hawana uwezo, lakini wakachagua kumilikiwa na familia, ama kwa kununuliwa, ama kwa njia gani ya wao kujitakia, kuomba kuwa sehemu ya miliki. Na sasa ipo sheria iliyokuwa inawaruhusu kwamba baada ya miaka ya Jubilee, miaka mingapi? Ni miaka 7 tu. Ilikuwa miaka tu 7, ile ya miaka 7 ya ile ya Sabato. Walipaswa watu hawa kuachiliwa, wawe huru pamoja na mashamba yao. Umefanya, umesaidia, basi baada ya miaka 7 rudisha mashamba, rudisha na watumwa. Lakini wapo waliokuwepo watumwa waliotaka kwamba mimi nitaendelea kuwa kwa mzee huyu, Hao walipewa sheria ya kutobolewa alama ya sikio ili awe sehemu ya malezi ya familia ile. Sasa hapa anatajwa mtumwa, lakini nyakati za leo pengine labda hatuwezi tukamwita mtumwa, lakini tunaweza tukamwita ni mtumishi. Maisha ya utumwa bara la Afrika tumeyashuhudia yalivyokuwa. Ni utumwa tofauti uliokuwa ukikamata watu hapa, watu wanakuja wanafanya sensa, wanakuja kununua. Nilikuwa ninaangalia juzi juzi tu hapa picha ya utumwa ilivyokuwa hapa Zanzibar, ilivyokuwa kwenye mlango mkuu wa kupitishia watumwa mahali hapa. Nilikuwa nikiangalia, nikicheki, nikiangalia jinsi gani ambavyo watu walivyokuwa wanauzwa kwa bei ya juu, ya bei ya kati na bei ya chini. Aliyenunuliwa kwa bei ya juu ni yule ambaye majaribio la bei ya juu ni yule aliyetandikwa na mjeredi ule wa kiboko, kiboko, mnyama kiboko, ngozi ya kiboko, tuko pamoja, uliotengenezwa vizuri. Akitandikwa bila kulia, huyo anafaa kuwa na bei ya juu, maana yule ni mjasiri. Ulikuwa ni utumwa wa kutisha, ulikuwa ni utumwa wa kutisha. Na kijana mmoja aliyechukuliwa utumwa, mtu wa Afrika Magharibi, ambaye alikwenda kufia pale katika jimbo moja la Virginia, katika maisha yake yeye alisema pamoja na huu utumwa nitarudi Afrika, lakini alishindwa kurudi Afrika. Lakini matokeo yake aliyoamua, kwa sababu ya kupinga utumwa, aliamua kujinyonga kwa sababu ya maisha ya utumwa. Sasa tunapozungumza utumwa hapa ni wale waliochukuliwa mateka. Kwa mfano, kuna binti mmoja alichukuliwa katika familia moja ya Naamani, alikuwa ni mtumwa Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumwa huyu aliishi maisha ya baraka mno hata kwa bosi wake, kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa chanzo cha baraka ya ile familia, kwa sababu alikuwa na uhuru wa kumshirikisha hata mama wa familia ile mambo yaliyokuwa yakifanya nini, yakiendelea. Leo jamii hii ninayozungumza naye ina wafanyakazi, ina watumishi wa ndani na nje ya familia zao. Ni namna gani baba, ni namna gani mama anavyoweza kuishi na watu hawa? Ni namna gani baba, ni namna gani mama anavyoweza kuwafanya familia hii nayo ambayo imeingia katika jamii, si watoto wako wa kuzaliwa, si sehemu ya damu yako, lakini imo katika jamii, na ndio maana imeorodheshwa kama sehemu ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni namna gani tunaweza tukawasaidia watoto na vijana hawa? Ni namna gani tunawafanya kujisikia wana amani katika maisha yao? Ni namna gani? Paulo anazungumza juu ya upana wa familia hii kwamba ndoa ni muhimili wa familia ya watu wanaopaswa kuwemo. Na ndio maana nikasema ya kwamba anayeweza kuingia ambaye si katika mlolongo ule uliopangwa hapa ni baba mkwe, mama mkwe kwa mahitaji maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu sio sehemu ya mlolongo huu. Na ndio maana kuna changamoto kubwa kati ya wakwe na wakwe. Sijui mkwe yupi na mkwe yupi, kwa sababu huwa nachanganya mimi mkwe, sijui mkwe ni yupi, sijui mke ni mkwe aliyeolewa, sijui baba mkwe, au tunatofautisha kati ya baba mkwe na mkwe eti. Nani mkwe na nani mkwe? Wote ni wako. Wote ni wako. Okay. Kuna changamoto hapa kati ya wakwe, kwa sababu huyu sio sehemu ya orodha ya familia. Ule mti, huyu anakuja kuingia kwa umuhimu wake kama mzazi, kama mlezi, kama nani, anaingia pale kwa nafasi maalum.
Zako kila wakati unatamani kuishi huko, yameshakuchosha ya mume wako na ya mke wako, wewe unakwenda huko. Kumbuka sio kwako huko, utahitaji kupelekwa kule kwa kazi maalum. Aidha umechoka sana, umezeeka sana, una ugonjwa, una mahitaji maalum, una nguvu zako, baki pale, tutakuhudumia ukiwa pale, maana wewe sio orodha hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, sijui nini na nini kwa wakwe, sijui nini na nini kwa wakwe. Sasa unaozungumza utii ni katika Bwana. Sasa kama Bwana ndiye mfumo dume na wewe ndiye unayechukua haya, tembea nayo, tutaona kama ndoa yako itaendelea sawa sawa. Tutaona hata kama uko hapa kanisani, hata kama utajifungia huko kanisani usiku na mchana, utii bado uko pale pale. Lakini kuna kitu ambacho kama kijana, kama baba mwenye upendo, ukijenga upendo wako, angalia Elikana pamoja na Hana wanazalisha kizazi chenye kushuhudia kwamba nishuhudieni. Na baba huyu Elikana aliwahi kutamka, ninakupenda mke wangu Hana kuliko watoto 10. Nani amewahi kufanya hivyo mbele za mke wake? Kama sio kutafuta na kuchakula chakula nje ya ndoa yake. Unataka umfundishe mke wako kwa kuenda nje eti kwamba atanikoma, ngoja niende huko, alafu narudi nyumbani, nakuja tu wewe kuhudumia mahitaji ya chakula na mboga na nini na nini, alafu nasema mambo mengine ni huko kwa sugar daddy, kwa sugar mami, sijui. Umeamua kuchagua njia gani? Wewe kijana umeamua kuchagua njia ipi? Kama mzazi wako, hata wewe uliye na watoto leo una wazazi wako, unawaheshimuje wazazi wako? Una nafasi ya kutengeneza. Lakini wewe mtumishi ambaye Mungu amekubariki ukapata nafasi ya kibarua hicho na unahudumiwa, jaribu kutulia. Mara nyingi kizazi hiki, kwa sababu ni umri wa vijana wadogo, akili zenu mara nyingi zinavurugwa. Zinavurugwa na washauri, zinavurugwa na marafiki zenu kwa pembeni. Matokeo yake mnafanya vibaya kwa mabosi wenu. Simameni kwa utulivu kama kwa Bwana, ili Bwana awabariki katika maisha yenu. Neema ya Bwana itaonekana, na kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki. Lakini la mwisho ni kwamba wazazi mmechagua kuwaleaje watoto wenu. Familia ya Isaka pamoja na Rebeka, pamoja na kwamba tuna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ipo changamoto kwa Isaka. Ndiyo, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Lakini ipo changamoto kwa nani? Kwa Isaka. Isaka alilea watoto wake katika misingi ya matabaka. Isaka alimpenda Yakobo. Isaka alimpenda nani? Esau. Na mama Rebeka alimpenda nani? Ipo tatizo pia. Siku moja tutazungumza juu ya segregation zenu za nyinyi wazazi. Ukimwona mmoja ana akili nzuri sana, tena anapiga anapasua vizuri huko, basi unasema kwamba huyu ndio wangu. Mwingine baki na mama yako. Sikiliza matokeo ya Esau na nani? Na Yakobo. Ni uadui ulioendelea mpaka leo kwa kizazi hicho, kwa malezi haya. Lakini hatuwezi kusema tunaye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Lakini yapo mapungufu pia kama mwanadamu. Tuwalee watoto wetu kwa upendo wote, kwa sababu wametoka kwa Bwana na tukakabidhiwa wote.